Imetengwa bilioni 35 kuweza kukamilisha miundombinu yote hiyo tuliokuwa tunaisema. Mmeona hapa kuna nyumba za watumishi hizi hapa tunaambiwa kama milioni 360 bado. Lakini kule tuna jumba lile la radiology linafanya kazi sasa hivi liko asilimia 60. Lakini pale kuna maternity complex ambayo ina ghorofa 2 na itakuwa na vitanda kama 260. Hii ward hiyo. Lakini hapo unakuja kukuta
Jengo jipya linajengwa.
jengo jipya linajengwa ghorofa 6. Lisemee kidogo hilo.
Kuna jengo jipya linajengwa ambalo litabeba huduma za cardiac pamoja na huduma nyingine mbalimbali. Ni jengo la ghorofa 6 na tunaangalia kuongeza kama inawezekana liwe la ghorofa 8. Kwa hiyo bado tunaendelea na usanifu wa kuona namna gani tunaweza tuka achieve hiko tunachotaka, ili hospitali iweze kuwa na huduma nyingi ndani ya jengo moja kuliko kuwa na majengo scattered. Kwa hiyo ndio vision tulionayo kama wizara, na sasa hivi tuko kwenye issue ya procurement ya consultant tuweze kuattain hiyo part ya kupata hiyo design. Asante mheshimiwa.
Kwa hiyo kila mwaka hii hela bilioni 35 huwezi ukapewa yote kwa wakati mmoja, kwa sababu utasababisha wizara zingine zisifanye kazi, mnapewa nyinyi afu muimalizi. Kwa hiyo ndio scope ya pesa ya budget iliyotengwa. Kila mwaka tutakuwa sasa tunapitisha kidogo kidogo. Mwaka huu tumepitisha shilingi ngapi
Wametukubalia zote 35 za kuanzia.
za kuanzia? Kwa hiyo kadri tunapokwenda certificates zinapokuwa zinaandaliwa na watu wanaojenga huku, ndio tunakuwa tunapewa, tunakwenda. Zikifika mwisho wa mwaka zimebaki, tunasogea mbele. Yaani kimsingi serikali imeshapitisha fungu lote la bilioni 35 kwa ajili ya kukamilisha hii hospitali, ikiwepo mpaka mauzio wake kule wa kuzunguka hii hospitali. Majengo ambayo yameshakamilika sasa hivi, tumeona pale jengo la OPD limeanza kutoa huduma, lakini tumeona jengo la maabara pamoja na pharmacy yako pamoja. Yale yanasubiri tu vifaa viingizwe mle ndani na watumishi waje hapa. Huwezi kuweka mali zote hizo hapo huna watumishi. Lakini tumeona jengo la emergency pamoja na ICU na lenyewe lile limekamilika. Majengo ambayo yako mbioni kuendelezwa katika mwaka huu wa fedha ndio hilo hapo la kuweka ma CT scan na ma MRI. Tumeenda kuliona pale liko asilimia 60. Lakini huku maternity kule ndio tumeziona zile nguzo ambazo bado zinatakiwa ziendelezwe. Huyu mkandarasi ni TBS. Lakini tumekuja huku tumeona hizi nyumba za watumishi ambazo ziko 20 zinahitaji milioni kama 360 hivi zikamilike. Ndio sasa tunaongelea lile jengo la kadi ya kikubwa ambalo bado linasanifiwa ili tujue tunataka floor 6 au floor 8. Liko kwenye mpango wa ujenzi. Kuna ukuta kule utakuja kuzungukiwa. Kuna incinerator ilishaandaliwa iko tayari. Kwa hiyo ukiangalia yote hii setting yote hii ndio bajeti ambayo serikali imeshaitenga na sisi tunaendelea kuifuatilia itekeleze.
Tulisimama kwa sababu tulitegemea tupate pesa kutoka wizarani ili tuendelee na shughuli ambazo zinatakiwa ziendelee.
Mlitakiwa mpate pesa lini? By lini?
Nahisi miezi miwili iliyopita.
Kwa nini hela kupatikana miezi miwili iliyopita?
Hiyo changamoto.
Mheshimiwa, Wizara ya Fedha ndio tumepeleka tarehe 9 mwezi wa 5.
Wizara ya Fedha ndio hawajaleta hela tarehe 9 mwezi wa 6.
Tarehe 9 mwezi wa 6. Wao ndio tumepeleka maombi.
Hawajaleta mwezi wa 6.
Wa 7
Mwezi wa 7 umeisha, wa 8 wakuja. Huku sasa ndio kuangushana. Huku ndio kunaitwa kuangushana. Milioni 600 zilizobaki ili kazi iishe shilingi ngapi?
tuna hapa 320 tu aliomba. Ndio iliyobakia kumaliza.
Nauliza kutoka hapa tulipo ni shilingi ngapi zinatakiwa ili hii kazi iishe?
320.
Milioni 320. Serikali ya Mama Samia Suluhu haiwezi kushindwa kupata hizo hela. Na je, ndio hizo hela ambazo toka miezi miwili iliyopita mnazisubiri? Hapa tu balance tu equation. Kama ndio hela mnazisubiri toka miezi miwili iliyopita ili mmalize hii kazi, mngekuwa mmepewa hiyo hela mngemaliza mwezi wa ngapi?
Tungemaliza ndani ya siku 30.
Ndani ya siku 30. Ina maana sisi ndio tunayekwamisha, na kama tunakwamisha sisi milioni 320 tunaitia aibu serikali. Unanielewa hapo? Pamoja na taarifa ile niliyoiagiza pale, nileteni vielelezo vyote vya maombi mliyopeleka hazina. Mimi nikaongea na waziri wa fedha, maana sisi mawaziri huku tunakuwa hatuna shida. Hapa katikati wataalamu mnakuwa mna shida zenu tofauti kabisa, sijui mnaelewana elewana nini, sijui mnaongea ongea vitu gani. Milioni 320 zingekuja miezi miwili iliyopita, basi zingekuja hata mwezi wa 7 katikati, si ndio? Huyu anasema angezipata hizo, ingemchukua siku 30, tungeshamaliza. Nyumba 20 hizi za watumishi zikikamilika, ina maana ni familia 20
Wataishi hapa.
zitaishi hapa. Serikali umeniambia nyumba moja wastani wake milioni 43, ina maana ni karibu bilioni 1 imetoa. Inashindwaje kutoa milioni 300? Unajua mimi huwa nashangaa katika agizo langu la kutaka taarifa ile pale ya mikataba ya TBS, TBA, leo leo usiku kanipe na maphotocopy ya barua zote ambazo mlituma hazina kuomba milioni 320.
TBA.
Mimi sipati picha.
Milioni 320. Mimi fikiri bilioni 3. Kuna tatizo liko sehemu. Nitaenda kuliibua mimi zima zima. Faili liliishia kwa nani? Lilifika kwa katibu mkuu wa fedha. Anisaidie kujibu haya majibu naye sasa. Kwa hiyo katibu mkuu wa Wizara ya Afya huko aliko anisikie, afuatilie. Milioni 320 kwenye serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan sio tatizo la kushindwa kupata hizo hela zimalizie hizi nyumba watu wakakaa hapa. Kazi kubwa imefanyika, kwa nini ishindikane? Kuna mgogoro hapa. Mambo yangu mawili. Jengo lile kule tumeliona ward TBA wanajenga pamoja na jengo la mionzi. Taarifa yake ulete. Na jengo la mionzi mmeniambia Oktoba linakamilika. Sasa hivi liko 60%. Wakiraise certificate hela wameshalipwa ya kuwapeleka mpaka 70%. Si ndio hivyo? 70%. Oktoba lile jengo liwe tayari. Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio Mheshimiwa Waziri, lakini pale pale bado kuna majengo mengine mawili. Nilikuwa naongea na injinia. Injinia anasema bado wanaendelea na utaratibu. Kwa hiyo na yenyewe yashughulikiwe na yenyewe yaanze kujengwa.
Wewe namba yangu unayo, ratiba unaijua. Sasa wasiliana na mimi moja kwa moja.
Ndio.
Wiki hii hawajafanya kitu kabisa.
Sawa. Sawa.
Wiki hii hawajafanya kitu kabisa.
Sawa.
Mimi na wewe twende sawa.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Tutafika tu mara tutaelewana.
Sawa.
Lakini lile jengo lile ambalo limefikia asilimia hiyo 60 tumeahidiwa mwezi wa 10 likamilike.
Ndio.
Kwa hiyo kila wiki waasilishe taarifa kitu gani wamefanya.
Taarifa. Ndio.
Hii iko ndani ya Mheshimiwa DC. Kuna mamlaka ya kuwaita walete taarifa kwako. Wewe ndio serikali uliyoko hapa. Sio lazima mkuu wa mkoa waje kule. Wakuletee taarifa. Nini kinaendelea hapa? Wamefanya kitu gani? Uzitunze tu tuje kuona hapa walivusha hapa walivusha hapa walivusha hapa kufanya. Bila kusukumana sisi Tanzania na kuonyoshana vidole na kuonana wabaya, mambo huwa hayaendi kirahisi.
Ni kweli.
Bora ukabeba ubaya kutetea watu milioni 60 kuliko kukaa tunaongea ongea hapa, huu sijui unajua huyu ni mwenzetu, ni mwenzetu. Sio mwenzetu. Hizi kazi ni za wananchi, sisi tumewashikia tu, wala hatuna wenzetu hapa. Kwanza tuwekane sawa hapa. Kwa hiyo nawaachia muangalie maendeleo hilo jengo la radiolojia. Nyinyi sio mainjinia, msitoe maelekezo. Nyinyi mmefanya nini, tupeni taarifa.
Mm. Mm.
Mmefanya nini, hiyo kopi mnayoipeleka taarifa na sisi mtupe. Haya ni mambo ya kuelewana tu.
Ndio.
Jengo hilo la radiolojia, ili hapa lingine la maternity ambalo liko chini lina story yake, tutaenda kupata hiyo mikataba yake. Nyumba za watumishi milioni 300, naenda kufuatilia hizo hela na nimeshatuma salamu kule.
Tunakushukuru sana.
Sawa?
Tunakushukuru sana.
Lakini watumishi wa wewe ndio medical officer in charge, ona. Niwapongeze kwa kuanza hizo huduma za awali. Nimeona pale OPD mmeanza, lakini pia mmeanza masuala ya kupima maabara, mmeanza masuala ya kupima echo, mnapima na ultrasound, si ndio? Sasa mnaanza kufanya na upasuaji na kujifungua. Mmefungua tarehe 30 ili jengo la OPD na mpaka sasa hivi mmesha attend OPD kama watu 63. Endeleeni na moyo huu wa kufanya kilicho tayari kianze kutoa huduma wakati tunakamilisha haya. Kwa hiyo wananchi, itoshe tu kuwaeleza kwamba hospitali yao ya kanda Chato
Mm.
imeanza mdogo mdogo huduma kwenye majengo yaliyokamilika. Majengo ya OPD ndio huduma nilizozisema hapa.
Mm.
Mungu akisaidia mwezi wa 10 tutakuwa tumekamilisha jengo la mionzi.
Mm.
Sasa tutakuwa tunakwenda kufikiria kuweka vifaa. Lakini nyumba hizi za watumishi, Mungu akisaidia ndani ya siku 30 au wiki 6 zitakuwa zimekamilika, watumishi wahamia. Tubaki na mambo madogo madogo ya nje. Hii inaonyesha nini? Mama Samia Suluhu Hassan yuko committed kukamilisha mambo yote yaliyokuwa yameanza huko nyuma, aliyoyakuta kwenye awamu yake haya anayawezesha katika maeneo yote na tunakwenda vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.